Starlets imetua nchini mapema leo baada ya kufanikisha hatua ya kihistoria katika soka ya Kenya mnamo Jumatano Februari tarehe 26 mwaka huu kwa kuwabwaga Tunisia bao 1-0 ugenini Tunisia. Bao la kipekee kutoka kwa mchezaji Teresa Engesha iliwapatia kikosi cha Beldine Odemba matumaini ya kufuzu katika Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON mwaka 2026. Haya yakijiri, Beldine Odemba aliwapongeza wachezaji wake huku akisema kuwa lengo lake kuu ni kuwakilisha Kenya katika mashindano hayo.
From the home match, we had a good plan. We played well. We were more tactical than Tunisia, home and away. We only didn't get goals during the home match, but we are happy that we were able to get a goal, play well, put a spirited fight away. It's not always easy to play away, especially in the North Africa countries, but we thank God that the girls did put in a spirited fight. The bench was behind us, and we also had a good support before we traveled. The president sat with us the same day that we traveled, and he reassured us that he's with us and he's working with us through this journey.
I think after first leg, tulisema kwa press that we are sorry for the disappointment, but tukigo away tutaenda kurekebisha, and indeed tumeenda na tume make sure tume come back na 3 points. Of course, tulifeel pressure ya mafans, si wenyewe tulikuwa disappointed because haikuwa results tulikuwa tunataka, but at least tuli go back kwa mazoezi na tukafanya correction na tuka make sure tuna come back na 3 points.
West Ham United kutoka